Kauli ya rais wa heshima wa klabu ya Simba imewashtua wengi sana, imewashtua watu wengi sana, hususan wale wapenda soka duniani, ya kwamba klabu ya Simba tayari imekwisha pigwa bei, klabu ya Simba tayari imekwisha uzwa tangia miaka 5 nyuma iliyopita. Sasa hapa ni ufafanuzi wa kauli hiyo juu ya namna ambavyo pengine watu wanafikiria vibaya ama wanafikiria sahihi kuhusiana na mwekezaji huyo Mohamed Dewji. Mo Dewji amekuwa akifadhili Simba kwa takriban miaka 10 hivi sasa, na amekuwa akifanya hivyo kwa kutumia pesa zake za mfukoni. Mara nyingi amekuwa akilalamikia juu ya hasara anayoipata kwenye klabu hiyo katika uendeshaji wa klabu hiyo. Amesema ya kwamba Simba Sports Club haijawahi kumpa faida, ni timu pekee ambayo haijawahi kumpa, ni biashara pekee ambayo anaifanya bila kupata faida. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, ni kwa nini anafanya biashara ya hasara? Kwa nini asiachane na Simba? Na kwa nini anaendelea kung'ang'ania Simba? Ni nini hasa ambacho anakitaka kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni biashara ambayo yeye kwake haina faida? Taarifa za kuaminika kutoka kwenye vyanzo vya habari hapa nchini vinaeleza kwamba Mohamed Dewji amekwisha uziwa klabu hiyo tangia miaka 5 iliyopita. Watu wachache wanafahamu hivyo, ikiwemo mwenyekiti, lakini pia mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Abdalla Try Again na Murtaza Mangungu. Wanafahamu mustakabali wa mauzo hayo, na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua vema juu ya mauziano ya klabu ya Simba na tajiri Mohamed Dewji. Ikumbuke ya kwamba miaka 2 nyuma kulikuwepo na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na si mwingine alikuwa anaitwa na si mwingine ni mmoja kati ya wanamichezo wakubwa ambao pia yeye aliwahi kuhoji juu ya hatima ya Simba Sports Club katika mfumo wa mabadiliko, lakini majibu yalikuwa ni tofauti, hususan kwa mashabiki wa Simba ambao wanampenda Mohamed Dewji zaidi ya wanavyoipenda Simba Sports Club. Watu wachache ambao wenye maono na mtazamo mkubwa walibaini ya kwamba Simba ni timu ambayo ipo chini ya mtu mmoja. Simba Sports Club, mikataba inaonyesha wazi ya kwamba tajiri Mohamed Dewji tayari amekwisha malizana na Simba, na hivyo sasa Simba ni timu yake, anaweza kufanya chochote ndani ya Simba, na hicho ndicho kitu pekee ambacho pengine watu wengi wamekuwa wameshtuka na wanaona ni kitu ambacho si sahihi, kwani Simba ina upande wa wanachama, Simba ina upande wa mwekezaji. Thamani na mchango wa wanachama uko wapi katika ndani ya klabu ya Simba? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, majibu wanakosa. Na ni vipi na ni kwa nini wanachama wapewe taarifa juu ya kuuzwa kwa klabu yao? Ni maswali ambayo wengi wanauliza, lakini majibu si wazi, majibu si vile ambavyo pengine watu wanategemea. Uhalisia wa mambo jinsi yalivyo ni vipi? Uhalisia wa mambo jinsi yalivyo ni kwamba Simba Sports Club kwa asilimia nyingi ipo chini ya Mohamed Dewji, tajiri Mo, tajiri kijana namba 1 Afrika, tajiri mwenye uwezo mkubwa wa kufadhili makampuni mengi, na ndiye mwajiri pekee namba 2 duniani, na ndiye mwajiri pekee namba 2 ukiachana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mohamed Dewji katika viwanda vyake na katika biashara zake amefanikiwa kuajiri watu takriban 47,000, na ndiye mtu pekee ambaye anatumia biashara zake kwa ajili ya watu. Hivyo basi taarifa hizi za mauzo ya Simba zimekuwa pia ni taarifa za kushtukiza, ni taarifa ambazo hazijaleta na